Parents and guardians with school-going children hit the uniform shops, supermarkets and bookshops in preparations for next week's reopening of schools. Catherine Omondo spent the day with some of the parents and now brings us the story.
Not your conventional bookstore. These vendors along the streets of Mombasa town provide parents like Omondi with options as they prepare to send their children back to school.
Hii area ambayo kidogo vitabu ziko chini, kwa sababu bookshop imekuwa mambo ni magumu kwa bookshop sana, kununua vitabu zimekuwa expensive.
A new year, a new grade, and new books. And for them, the closest version will do.
Tunaona kwamba syllabus inabadilika kila wakati. Ukiingia huu mwaka unakuta watoto wako ambao wametoka ile klasi nyingine hawezi wakatumia vitabu za zile zimeachwa na mtoto ambaye anaenda mbele. Inakuwa burden kwa kwetu ma parents. Sasa government pia inafaa iangalie hiyo, na walisema kwanza wataweka free education, sijui mpaka lini tutapata hiyo free education kama bado tunanunua vitabu.
Ikichangwa, the prices even are getting high.
In Nairobi, parents jostled for space in Savani's bookstore.
Uniform pengine 2,000, lakini vitabu karibu 8,000, na isitoshe bado karo iko na kadhalika.
You find every time you have the new vitabu, si kama vile zamani tukuanga na vitabu, mtoto mmoja anaweza soma na kitabu moja throughout, not like there before.
School Outfitters was just as full. For those with older children who went to the same school, cheaper options for uniforms were available.
Saa zingine kwa sababu huta afford kununua zote mpya, unaangalia kama kuna mtu hata tunanunuanga hata zingine zenye zimetumiwa, as long as they are not badly off, tunanunua hata na cheaper price, ama unaomba tu mtu anakupatia kitu kama hicho.
As the years go by, it seems more and more Kenyan families are placing less significance in the festive season and rather trying to balance out their financial priorities during these hard economic times.
Wazazi wote wanajua kujipanga, wanajua yule, ikiwa sio mwaka wa kwanza, ni mtu ambaye ameona, amepanga, amekuwa mwaka mmoja, mbili, tatu hivi ako na mtoto. Sasa ni mtu ashazoea. Sasa ikifika wakati kama huu, lazima awe, hata akienda Christmas ama akienda sikukuu gani, utakuta amejipanga.
Schools, both primary and secondary, are set to reopen on Monday. Catherine Omondo, KTN.